Naam, karibu tena mtazamaji kwenye Gumzo Hapa Ndipo, ikiwa tunahitimisha sehemu ya swala la ufisadi. Nilikuwa nauliza maoni yako Bwana Migwi kuhusiana na wimbo wa King Kaka ambao wengi wameweza kuuzungumzia hadi kufikia sasa.
Wimbo wa King Kaka niliusikiza asubuhi nikiwa kwa ofisi kabla niende kwa madhabahu, na hata nilitaja nikihubiri, lakini mimi nasema hivi, tungekuwa na watu kama hao wenye hawana uoga katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu saa hii hatuwezi sema tuko na opposition, kwa sababu opposition ishaingia kwa serikali. So wale watu tunaona opposers of government wanatokea ni wao wanamuziki, watu kama sisi wenye tunaangalia hii si vizuri, hii si vizuri, tunaongea bila kuficha kwa sababu hatuogopi. King Kaka wenye ameongea akitaja majina amefanya kitu ya maana sana. Nilikuwa nimeona akisema atatoa hiyo wimbo kwa YouTube, lakini nikaona Mutua mwenye ana control hiyo board ya music and whatever, copyright and whatever, akasema King Kaka kuna democracy ya kusema ukweli wako, free of expression iko katika constitution, na yule kama yule ametajwa akisikia kweli anaweza mpeleka kotini, ampeleke kotini, bado kuna koti. Lakini yale King Kaka ameongea ni yale tunahisi kama Wakenya. So ameongea kama mwanasiasa katika mziki, lakini mimi nikirudi nyuma ninaangalia kina Jaguar, alikuwa mwanamuziki na pia ni mwanamuziki. Kuna wimbo aliimba Kigeugeu, the same tu ya kukashifu serikali, na hiyo wimbo ikanyakuliwa na wanasiasa na ikampatia jina na ikamwezesha kufika katika bunge. Maybe King Kaka nikimwangalia in political way, labda hata yeye anajaribu kukanyanga. Unajua saa hii tunamsifu, saa hii kila mtu na unasikia, mimi nilisikiza hiyo wimbo nikafurahi na nikampenda, na anaimba nyimbo za hip hop and whatever, lakini anaweza kuwa labda amekanyanga mawe ili pia aingie kwa siasa, kwa sababu hii Kenya unajaribu, kuna msemo inasema ukitaka kuonekana we ni giant, fight a giant even if you are not a giant.
Naam, tukiachana na masuala hayo yanayohusiana na ufisadi, kuna swala ambalo lilijitokeza majuzi wakati wa sherehe za Jamhuri Day ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kusema hajaridhishwa na jinsi ambavyo viongozi haswa tuseme maseneta na wabunge wamekuwa wakionekana kushikilia nyadhifa tofauti tofauti. Mtu ni mbunge, wakati mwingine ni wakili. Mtu ni seneta, wakati mwingine ni wakili. Na juzi tulimuona Gavana wa Nairobi Mike Sonko akiwakilishwa pale na Daniel Maanzo ambaye ni mbunge, Seneta Mutula Kilonzo Junior ambaye ni seneta, kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen pia alikuwa pale. Na nikana kwamba kuna mkinzano, kuna wengi viongozi ambao wamekuwa wakiwakilisha wateja wao pale. Tuna James Orengo pia amekuwa kule mahakamani pia akiwakilisha wateja. Kuna mwenyekiti wa KUPPET Omboko Milemba ambaye ni mbunge na bado ni mwenyekiti wa walimu. Kuna katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion. Baadhi ya wale tu ambao rais alikuwa akitaja kwamba huwezi ukawa mwalimu na upande mwingine tena unataka kukua mwakilishi wa watu katika bunge la kitaifa. Mnahisi vipi kuhusiana na haya? Kifupi tu.
Mimi kivyangu kwanza nafikiria kwamba swala ambalo rais aliibusha ni swala muhimu sana. Isipokuwa tuna swali moja tu, mbona leo? Mbona wakati huu? Kwa sababu tumewahi kuwaona wengi, hata Boni Khalwale amekuwa mbunge na amekuwa akifanya kazi yake kama daktari. Tumewahi kuona Mheshimiwa James Orengo akifanya kazi hiyo akiwa akimwakilisha Mwilu, Philomena na kadhalika. Ukiangalia kipengee cha katiba 73, 75 na pia 77 huzungumzia viongozi, huzungumzia wafanyakazi wa umma, huzungumzia watumishi wa serikali. Hawana uwezo, hawafai kikatiba kufanya biashara na serikali ama kufanya biashara za kando, kwa sababu tulikuwa na mfumo ambapo tulikuwa na mtu mmoja kazi moja, ili tuwe na watu wengi ambao wanaweza kufanya kazi. Kwa mfano, ikiwa Murkomen ni senator na bado kuna wakili mwingine ambaye angemwakilisha Sonko, inamaanisha kwamba na pia wale wateja wake wengi ambao bado amewashika kwamba yeye ndiye wakili wao, unapata kwamba kuna ukosefu wa kazi nchini Kenya, ambapo lazima tuelewane kwamba kuna wale ambao tayari washajipatia nafasi, labda wananchi wamewapatia nafasi kwa kura, waachilie kazi nyingine ili wengine nao pia wafanye. Kuna vijana ambao hawana kazi. Ukiona kaka akizungumza vile ninakwambia mimi ni mchanganuzi hata wa fasihi, unapata kwamba kuna mwingine mwenzao aliimba kwamba fasihi ni namna ya kuonyesha taswira ya jamii.
Ya, ambapo wanasema msanii ni kioo cha jamii. Yeye kama kaka ameona ni kioo cha jamii, ameweza kutupatia sura na taswira yetu ya jamii ilivyo, kwamba kuna wale ambao wamejikita kwenye kushika kazi nyingi. Unapata kwamba mmoja ni CEO mahali, huyo mwingine huyo ni mwenyekiti wa bodi fulani. Utapata kwamba ukienda pale hata Safaricom yeye ni mwanabodi. Unapata mtu mmoja anafanya kazi zaidi 20 hapa nchini na kuna wengine hawana kazi.
Bwana Migwi, sijui unasema nini kuhusiana na hili?
Venye naweza sema rais amekuja na jambo mzuri na ni mpya kwa sababu limekuwa, lakini kutuonyesha haifai ni jambo jipya katika fikira zetu, kwa sababu tumeona yeye amekuwa na kesi kotini ya uchaguzi, amekuwa na hao tu wakimsimamia wakati walikuwa wanabishana wakati wa uchaguzi. Akina Lumumba pia alikuwa bado ni mwanasiasa. So tunasema hivi haifai kama venye unaona magavana wale wa kuangalia ni akina Senate, akina Murkomen, wakati wanaenda katika pale kotini kusimamia, yali unasimamia yule unaangalia, una oversight huyu katika Senate. Yaani wewe ndiye unamwangalia venye anafanya kazi yake, unaweza msimamisha, unaweza ongea venye amefanya, unaweza wewe ni kama watchdog yake.
Unaweza ukamkosoa.
Exactly. Lakini ukienda tena katika koti, wewe ndiye wake, wewe ndiye unamtetea. So there is a lot of confusion, na hiyo ndio rais alikuwa anataka kuonyeshana. Na tumekuja kugundua wakati rais ametuambia na tumeona na hii kesi ya Sonko. Kwa sababu Sonko wale wote wengi wanamtetea katika kotini ni wale wako katika Senate, na watu wa Senate ni wale wanaangalia wabunge wenye wanafanya, wale wanaangalia magavana wenye wanafanya kazi. Kwa hivyo tunasema inafaa, kama unajua sheria, sioni kama kuna makosa yoyote mtu kusimamiwa, lakini kulingana na ile uadilifu wa nchi, kama mtu ni senator na ako katika Senate na kazi yake ni kuoversight, ni kuangalia, Senate inaangalia mpaka rais venye anafanya kazi. Mimi ninaona haifai hata kidogo kutetea yule mtu anahusika na kuiba mali yenye wewe tumekuajiri kuiangalia, alafu uende ukamtetee. Kwa hivyo tunasema kuna lawyers wengi sana Sonko angetafuta, lakini wewe kama unapenda nchi, kama unapenda Kenya, na wewe tumekuchagua kama senator, haufai kuonekana pale ukitetea yule mtu tunataka tujue ni kweli ameiba mali yetu ama hajaiba mali ya Wakenya. Kwa hivyo wakati tunaona uko pale na pia uko bunge, unaleta confusion kwa Mkenya, hata tunashindwa wewe ni wapi.
Ninapendekeza
Hiyo ndio
Kifupi tu.
kifupi, napendekeza kwamba kuwe na sheria vile rais alivyopendekeza, kuwe na sheria ambayo inawazuia hawa, bora uko bungeni. Iwapo kwanza swala kuhusiana na huyo governor ambaye wewe ni wakili wake, huenda wameanza uhusiano wao kitambo. Ikiwa swala kuhusiana na huyo governor litafika bungeni, wewe unafaa ujiondoe. Ikiwa wewe ni
Usishiriki kura yoyote iwapo itapigwa.
ujitoe, ujiondoe katika hiyo kesi. Ama iwapo ni governor na wewe hujawahi kuwa wakili wake na umeona yuko kwa kesi, hata kama wewe ndiye wakili namba moja Kenya, achana na hiyo kesi, kwa sababu hiyo kesi ikitoka huko bado itakuja kwako uweze kutoa maamuzi yako.
Ama kama umechaguliwa na Wanakenya, uko na kiti yeyote, hata kama wewe ni lawyer, unaachana na kazi ya kutetea wale wengine, unabaki tu na kuwa na ile kazi umechaguliwa, lakini usionekane kotini ukitetea, either unatetea rais, either unatetea mtu yeyote katika koti, ili kusiwe na interest zingine.
Hata kufanya biashara, hata kufanya biashara, hata kufanya biashara.
Na wakati tukihitimisha hapa, kuna swali moja tu ambalo ningeuliza na nijibiwe kifupi sana. Kuna uamuzi ambao unatazamiwa kutolewa Ijumaa hii, na ni uamuzi ambao ulikatwa rufaa kutokana na uamuzi wa Mumbi Ngugi, iwapo ukishtakiwa kwa ufisadi unafaa kujiondoa ofisini. Je, unahisi iwapo uamuzi huo utabadili maamuzi ya Mumbi Ngugi?
Ikiwa tunaangalia,
Kwa vile tumewaona wale viongozi ambao wamefikishwa mahakamani hapo awali na wale ambao pia bado wameendelea kuwa afisini licha ya kuwa na kesi, kwa vile tunasema mtu hana hatia mpaka apatikane na hatia.
lakini ikiwa kuna shaka kukuhusu na vile ambavyo utaweza kutekeleza kazi yako, mimi hiyo kesi nahisi kwamba inafaa. Sitaki kuwa jaji na sitakuwa jaji kwa wakati huu, huenda nikawa miaka ijayo, lakini mi nasema kwamba bora yale maamuzi ya Ngugi Yanaonyesha lengo la Wakenya katika katiba ya mwaka 2000 kulingana na sura ya 6 ya katiba.
Venye naweza sema mtu yeyote amekuwa suspected, yeye ni muhusika, ameiba mali ya Wakenya, anafaa ye ni suspect.
Anakisiwa kuiba
Kuwa suspect ni kumaanisha hata askari anaweza kuangalia tu na aseme wewe nimekususpect na upelekwe na uangaliwe. Hiyo ni haki. So tunasema kama mtu amekuwa suspected ameiba mali ya Wakenya, hiyo si kitu ya kuchezewa. A step down, aondokee hiyo kiti, na ni wote, either umekuwa suspected kuiba ama kuwa Mkenya mwenzako. Mimi ningeomba kuwe na wale majaji waangalie hiyo kitu, mtu yeyote ana step down na kazi inaendelea. Lakini hatutaki hii confusion yenye iko Nairobi. Sonko tumemuadvise na tumeongea sana, chagua deputy. Huwezi kusema ati wewe utafanya kazi kivyako. Nairobi si kwako nyumbani. Angekuwa na deputy hatungekuwa na confusion. Sasa hii tunangoja rais atafanya namna gani. Elachi tumeona analia, ametumana barua kwa Kihara, at least asaidiwe. Nairobi imesimama, haifai kusimama kwa sababu ya mtu mmoja. Na diposa tunasema hii sheria tulikuwa tunasema hii constitution iko na mapengo mingi sana. Ukiona tunataka mpaka rais aingilie at least ili tujue kama tunarudi kwa uchaguzi, lakini mtu yeyote anahusika, mtu yeyote imesemekana ameiba pesa ya umma
aweze kuendeka.
Asirudi ofisini.
aende nje. Kama tutarudi kwa uchaguzi tuchague mtu mwingine.
Asirudi ofisini.
Shukran sana Godfrey Migwi, ni kiongozi wa kidini, na pia Mheshimiwa Fred Ondiek ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya siasa. Tungetaka kuendelea lakini muda wangu ndio huo umenipa kisogo. Shukran sana. Katika muda usiokuwa mrefu nitakuwa nikirejea na taarifa za spoti.